Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
E bwana, ukiambiwa upendo basi huu ni moja kati ya upendo baina ya Nasibu Abduli almaarufu kama Chibu Dangote pamoja na mwanae Dylan. Na leo ikiwa ni siku nyingine kabisa, siku ya Jumatatu mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 6 2019, tumepata airtime ya kupata kile ambacho Nasibu Abduli ameamua kukifanya kwa ajili ya mwanae, yani mtoto wake ambaye alimpata na Hamisa Mobetto. By the way, imekuwa ni surprise kwa watu ambao hawakufahamu ya kwamba angaliweza kulitenda hili tendo, na ni moja kati ya mambo fulani ambayo yanamfanya mpaka mke wake ambaye aliwahi kuwa naye, I mean mzazi mwenza Hamisa Mobetto aweze kufurahishwa na kile ambacho kimejitokeza. Na kwa kutumia page hii, I mean ukurasa huu wa HBTV, by the way, mimi naitwa HB HAS_BILLION wa HBTV, na kila siku kazi yangu huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita, iwe ni Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. So unachotakiwa kufanya, make sure umetune in hapa ndani ya HBTV 24/7 na hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Na ukishafanya hivyo, kitakuja pia alama kikengele, kibonyeza mara moja tu, then bila HAS_BILLION. Naomba nikusogezee story kamili jinsi ambavyo imejitokeza na mpaka Diamond anathubutu kufanya hiki ambacho amekifanya. And this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
E bwana, ile show ambayo Nasibu Abduli ameiandaa kwa ajili ya kwenda kuiperform Kahama tayari imeiva. Show ambayo imetengenezwa na kuandaliwa na WCB, yani crew nzima ya WCB. Tayari matunda yake yameiva. Nasibu Abduli ametangaza kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram ya kwamba kila jambo ambalo alikuwa ameshaliandaa tayari limekamilika na crew nzima ya Wasafi imeshatangulia kuelekea Kahama kwa ajili ya kujiandaa na show kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na ndio kitu pekee ambacho pia kimenifanya HB HAS_BILLION ni kusogeza story kamili namna ambavyo imejitokeza na namna ambavyo hali halisi ilikuwa. And this is how the story begins. Kwa kutumia page mama zaidi ile ya Instagram, aliyewahi kuwa mke wake ama mpenzi wake na akatokea kufanikisha kumpatia mtoto mmoja, anamzungumzia Hamisa Mobetto. Ameposti picha mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan, ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa ametupia vazi fulani hivi. Of course ni vazi la maudhui ambayo ni yale maudhui fulani hivi ya kumfanya mtu aweze kuamini kwamba yes, huyu mtoto amevaa kiheshima, na ni maudhui ambayo yana imply mpaka kufikia imani zetu sisi ambao tumekuwa tukimwabudu zaidi Mungu, especially kipindi na muda kama huu mfungo ambapo unakuwa umekolea zaidi. Hamisa Mobetto alimposti mwanae akiwa amevalia mfumo fulani hivi kama wa kanzu, lakini sio kanzu, ni moja kati ya nguo fulani hivi za heshima, na akawa amemtakia mwanae Ramadhan Karim. Na kwa jinsi ambavyo alikuwa ameandika, alionyesha as if mtoto ndiye ambaye alikuwa ameposti hiyo posti, na akawa amewatakia Watanzania na wale ambao ni fan wake, yani wale ambao amekuwa akifuatilia zaidi kazi ambazo amekuwa akizifanya, akawa ni kama vile amewatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Na alipofanya hivyo tu basi Chibu hakubaki nyuma, akiwa yuko safarini kuelekea Kahama kwa ajili ya kuperform hii show, aliamua pia na yeye kuweza kwenda na hii posti, na akatumia pia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 6 kuweza kucomment kwa kile ambacho Hamisa Mobetto alikuwa amekiandika kwa ajili ya kumwakilisha mtoto wake Dylan kwenye page yake mama zaidi ile Dylan ya Instagram.
Hamisa Mobetto aliandika maneno ambayo yalimfanya Diamond Platnumz akacomment, na alichokuwa amekiandika ndo hiyo wish ambayo alikuwa ameitoa kwa ajili ya wale ambao ni fans wake, I mean fans wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan. Na Nasibu Abdul alipopata hiyo airtime ikabidi aitumie ipasavyo, yani haraka iwezekanavyo, akawa amecomment pale chini, na alichokuwa amekiandika ni kitu ambacho of course kimekuja kushangaza watu walio wengi zaidi, na HAS_BILLION nikaona wacha nikusogezee kama ambavyo pia imefanywa na yeye mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz kwenye ile page mama zaidi ya Instagram. Nasibu Abduli yeye aliandika shehe ubwabwa, yani shehe ubwabwa, akiwa anamaanisha kwamba mtoto wake yani Dylan kutokana na jinsi ambavyo ametupia, basi wacha aenjoy naye kwa kumtania kwa kumwandikia maneno ambayo hayo niliyokusomea ya shehe ubwabwa. E bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimezua gumzo zaidi mtandaoni na HAS_BILLION ikabidi pia nikusogezee kama ilivyo, lakini pia Hamisa Mobetto hakubaki nyuma, ilibidi na yeye pia aweze kutumia hiyo hiyo page ambayo Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz amecomment, na yeye kuweza kuachia comment yake ambayo alikuwa anaona like inafaa kuweza kufanya for one moment kama ambavyo ameamua kufanya. Kwa upande wa Hamisa Mobetto alichokifanya, ameachilia emoji ambazo zilikuwa zinaonesha namna ambavyo alikuwa ameguswa na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, lakini lengo lake kubwa zaidi lilikuwa ni moja tu, kuonesha kwamba yeye yuko pamoja na kile ambacho mtoto wake amekifanya. Lakini si unajua kwamba Dylan ni mtoto ambaye hajatimiza hata miezi 7 So uwezo wa kutumia simu hata iweje inakuwa ni ngumu kwa takwimu za kawaida kawaida za wabongo. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi kwamba ana uwezo wa kutumia simu? Nadhani inakuwa ni ngumu sana, especially kwa watoto ambavyo tumezoea kuona watoto jinsi ambavyo hapo anaweza of course akashika simu akafanya vingine vyote, lakini kutype na kujua kwamba hii ni kipindi cha sikukuu, yani ni kipindi cha mfungo wa sikukuu ya Ramadhan, inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini Hamisa Mobetto pia aliamua kutumia hiyo page mama zaidi na kwenda kucomment kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo alikuwa ameguswa na kilichoweza kuendelea pale. Kuna watu walidhani kwamba kungetokea labda kaugomvi fulani hivi kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto kwa kile ambacho alikuwa amekiposti, lakini halikujitokeza, na ni vile kwa sababu pia hakulenga kitu kibaya chochote kile ambacho alikuwa amekiandika. Anamzungumzia the big boys kutokea pale Wasafi Classic Baby, Nasibu Abdul. E bwana, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, mimi nitage HB has billion. I mean HAS then B I L L I O N has a billion. Na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita town, yani ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila tukio ambalo linakuwa limejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. So kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kile, kwa kuhakikisha kwamba umebonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then HB has billion itahakikisha kwamba kila update tunapoiweka hewani basi itakuwa inakufikia automatically. Hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tukifanya. Lakini right now HB has billion ina program kadhaa ambazo tunakuletea very soon, so jiandae kuhakikisha kwamba haupitwi na program ambazo zinakuja kupitia hapa ndani ya HBTV, na make sure kwamba una subscribe kabisa ili kila ambacho tutakiweka hewani ambacho tumelenga kwamba kihakikishe kinakupeleka sehemu nyingine kabisa, hakikupiti hata siku moja. That is how I do. Na naomba nikutakie mfungo mwema wa Ramadhani kwako wewe ambaye ni mwenzangu wa dini ya Kiislamu ambaye umefunga pia, nikutakie pia time njema. Kwa Mkristo ambaye of course sio time yenu ya kufunga, naomba niwatakie wakati mwema pia, na ndugu jamaa na marafiki wherever you are. This is your boy HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.